Tutaanza kwanza kwa kufahamu what is Mental Health Tanzania, ambapo tutamuita Project Manager Filmina Scarion ambaye atatufungulia kwa kutuambia what is Mental Health Tanzania.
Kwa majina naitwa Filimina Scalion, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 5, chuo cha St. Joseph Boko Campus. Lakini pia ni project manager wa Mental Health Tanzania. Nawakaribisha sana sana kwenye hii event yetu ya leo ya Mental Health Awareness and Stress Management. Tulikaa tukafikiria kama kila mtu, mashirika, the society, wote wanadili na physical health. Kitu cha kwanza ambacho kinakuja kwenye mind when a person is sick, tunajua kwamba ni physical health, tunajua malaria, tunajua TB, lakini hatuna huo uelewa kwamba kuna mental health. Lakini ni kweli kwamba bila mental health there is nothing you can do. You cannot become successful as maybe a medical personnel bila mental health. Kwa tukaja na jukumu la kwamba inabidi tuanzishe kitu ambacho kitaweza kutoa awareness na kuwasaidia watu wakapata kuelewa zaidi, kujielewa zaidi, kwa sababu mental health is not all about wale tu mnaowasikia kwamba ni vichaa, watu wanasema kwamba huyu ni kichaa. No, it's not all about that. Sisi wenyewe tunajiona kwamba we are well, we are okay, lakini kwenye vichwa vyetu tunakuwa sometimes tuna mambo mengi ambayo yanatuzonga, ambayo yanatufanya tusiwe okay, though we are physically okay. So we came with an idea kwamba Mental Health Tanzania itafaa sana na inahitajika sana. So we came with Mental Health Tanzania ambayo ni institution ambayo iko committed kusolve challenges zote za afya ya akili. So Mental Health Tanzania is a registered private and independent institution committed to address psychological changes, promote mental health industry in Tanzania, provide mental health services, and involving in mental health activities. What do we do kwenye mental health? We advocate kwenye research and publications. Kwa hiyo wale wote ambao wanahisi they can do researches, they can have some publications as mental health is concerned, wote tunawakaribisha na tunafanya nao kazi, ili mradi tu ni kitu ambacho kinahusu mental health. Lakini pia we advocate on mental health awareness. Maybe wale ambao wametufuatilia, ambao wako kwenye pages zetu, wamekuwa wakiona tukienda kwenye sehemu mbalimbali, kwenye mashule kuanzia primary mpaka sekondari, au kwenye vyuo kama tulivyokuja hapa, kuweza kutoa awareness kuhusu mental health, kwa sababu mental health is something ambacho kama kimekuwa kikiwekwa chini na people don't know about mental health. So tumekuja kwamba tutaenda kila ngazi, kila mkoa na tutaweza kutoa awareness kuhusu mental health. But we also do service delivery and access, as you're going to see in my next presentations. And also we do education and training, ambapo tuna vituo vyetu ambapo tunachukua baadhi ya watu tunawatrain on mental health na wanakuwa ni ambassador wetu, wakienda sehemu they can speak on mental health. So that's what we do. Lakini pia tunafanya legislations and policies. Kwa hiyo tunapitia policies mbalimbali kuhusu acts za mental health na kuweza kuzipeleka kwa wakubwa ili zikapitiwe kuangaliwa kama this is something ambayo inabidi kiwe kinatendeka au hapana kwenye mental health. But we also advocate on governance and accountability. We also invest in mental health industry. As you will see in my next slides, I will show you what we do, what I mean when I say investment in mental health industry. But also, we advocate on human rights on mental health implications. So, we provide psychological services such as counseling, psychotherapies, psychoeducation and consultations. Kwa hiyo kwenye Mental Health Tanzania tuna ma-psychologists ambao wengine watafika hapa muda si mrefu mtawaona. Tuna ma-psychiatrists ambao wanatoa huduma za afya ya akili. So that's what we do. Tunaingia mkataba na different psychiatrists and psychologists kuweza kufanya watu sio kuelewa tu, lakini wakishaelewa kuhusu mental health Wanapougua, wanapojisikia hawako vibaya, wanapata wapi msaada? That's what we do. So we ensure the psychological services by diagnosing mental psychiatric disorders. We also do intervention to all psychological challenges, mental illnesses, and assisting clients in recovering from their challenges. We also give treatments which are short and long treatment on mental health. We also develop long and short courses in different programs like skill development, career development, and professional careers. Currently, we are having a program which is a community outreach program. As I told you, we go to different schools and the community. Na kwa wale watu ambao ni waraibu tunawaita, we do outreaches and try to save those people from such problems.
Mimi nimeweza kuchukua mambo machache sana. Mental Health Tanzania wata launch application yao soon, kwa hiyo stay alert. Ikiwa launched itakuwa ni kama Uber, lakini Uber kwa ajili ya madaktari, kwa ajili ya psychologists, kwa ajili ya macounselors. Kingine, they have clinics right now. Wana clinic nadhani mbili, moja ipo Mwanza, nyingine ipo Dar es Salaam. So soon wale mnao graduate, wale mnaotarajia kugraduate, mnaweza mkapata kazi katika the clinics. So stay alert, bado kuna mambo mengi mtayapata today. Naombeni tuendelee kusikiliza. So kinachofuata tutamkaribisha again director, I mean managing project manager, ili aweze kuwatambulisha wageni waliofika, lakini pia wageni watavozidi kufika atakuwa anazidi kuwatambulisha. So stay alert na naombeni tuweze kumpigia makofi tena kwa nguvu na kishindo kwa presentation nzito aliyoweza kutoa.
Ningeomba kuwatambulisha wageni ambao wamefika kwa sasa hivi, ingawa bado kuna wageni wengi tunawasubiri, wanafika muda si mrefu. Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha mgeni wetu rasmi. Kwa leo ilibidi tuwe na mganga mkuu wa mkoa, lakini hakuweza kufika. Kwa hiyo ametutumia mwakilishi kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo atakuja atatoa salamu kwa kumwakilisha mganga mkuu wa mkoa. Daktari Bakita, karibu sana mama, tunakukaribisha. Naomba mpigie makofi mama. Yes. Lakini pia tunaye psychologist wetu. Psychologist wetu kwa leo ambaye anaitwa Kalori Mabula. Kalori Mabula amekuwa ni psychologist ambaye amekuwa akisaidia watu mbalimbali na kituo chake cha afya ya akili ambacho anafanya hizo huduma za psychologist, na pia ana vipindi mbalimbali kwenye video na radio akizungumzia psychology. Karibu sana Dr. Mabula. Kwa hiyo nitamkaribisha mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo akaweza kufikisha salamu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Karibu sana Dr. Bakita.
Naitwa Bakita Emmanuel Luoga, ni nesi psychiatrist au coordinator mental health Manispaa ya Kinondoni. Nimetumwa na coordinator wa afya ya akili wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye amepata dharura, nimemwakilisha, lakini ametuma salamu nyingi sana, anawapenda sana, anawathamini sana, ndio maana amepambana mpaka saa ya mwisho apate angalau mtu aje wasikilize. Tulikuwepo tuko busy sana kwa siku ya leo, lakini tumejitahidi angalau na sisi tuje tusikie nini kinazungumzwa. Kwa kweli tumefurahi sana, tumefarijika sana na yeye amefarijika sana kwa hao wenzetu wa Mental Health Tanzania. Kazi wanayofanya ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu kwa mtazamo wa kawaida sisi tunapata shida wenyewe, tuna changamoto. Wakikwambia huyu anahudumia wagonjwa wa akili na yeye mwenyewe hana akili, inawezekana. Si ndio walivyosema? Wanasema ukimhudumia mtu asiye na akili na wewe mwenyewe una akili, ndicho wanachokisema. Kwa hivyo ni kazi ngumu, na sisi tunawapa moyo wafanye kazi kwa upendo. Kazi ni ngumu. Tunawashukuru sana, kazi wanayofanya ni nzuri, kutuweka sawa na sisi tusiojua tuweze kujua nini kinafanyika. Mimi niwatie moyo sana na nyinyi wanafunzi, au ninawaomba sana, Tunapoenda OPD labda outpatient sijui, tunaona wagonjwa wengi kama madaktari, sisi ni watoa huduma na ni wasomi. Tunaona wagonjwa wengi wako OPD. Tukiangalia 35% ya wale wagonjwa sio wagonjwa wa physical, ni mental health. Na hii research imefanyika Arusha, ni 35%. Ninaomba sana madaktari mnakoenda mjitahidi kuchukua history vizuri. Msipochukua history vizuri, hamwezi kupata diagnosis nzuri. Huwezi kumjua huyu mgonjwa ana stress, huyu ana depression. Nimeona hapa kwenye ratiba kuna masomo mazuri, yani kuna stress, kuna depression, kuna anxiety. Mkielewa vizuri, hata ukichukua history vizuri utapata. Mimi wakati nasoma nilikuwa natumia antibiotic kila siku, kila siku. Wanakuambia unaumwa, wakikuta malaria hamna, wananipa antibiotic. Nilikuwa sijui, lakini saa hizi nasoma, nimesoma. Huwezi kunipa antibiotic bila kujua nini naumwa. Lakini wale wasiojua wanafanyaje? Si wanakunywa? Tujitahidi tuwaonee huruma wale wanapata shida sana. Mimi nafanya kazi kituo cha afya Magomeni. Napiga kelele kwa madaktari mpaka unanionea huruma, lakini hamna wanachokifanya. Wao wanajua tu malaria hamna antibiotic. Malaria hamna antibiotic. Je, kila mgonjwa ni anahitaji antibiotic kweli madaktari? Tunahitaji tusome sana. Ila ukichukua history vizuri hutakosa kuiona depression, hutakosa kuiona anxiety pale au stress. Ukichukua history utaipata. Tunaomba sana tuatie moyo, fanyeni kazi kwa bidii. Na mwisho, mimi nipo kituo cha afya Magomeni. Tunawaambia hawa Mental Health Tanzania tuko pamoja na nyinyi. Mkihitaji msaada wetu muda wowote, tunaipenda kazi yenu, tunaipenda huduma yenu, muda wowote tutakuja na tuko bega kwa bega na nyinyi. Kuhusu mashule, sisi tunatoa elimu ya afya mashuleni. Tunashukuru wenzetu wako pamoja na sisi. Tumefurahi kwa sababu changamoto ni nyingi. Mashuleni bangi wanaanza kuvuta darasa la kwanza. Darasa la kwanza mtu anakuambia nimevuta, anavuta bangi. Kwa hivyo tukikazana nyinyi na sisi, nadhani tutaokoa jamii ya Tanzania. Tunawashukuru sana.
Kwa ajili ya utambulisho wa wageni. Then baada ya utambulisho huo tutaangalia video moja ambayo nitaomba wote tuisikilize kwa makini. Ni video iliyoandaliwa kutoka mbali kweli na itaplay kwa sekunde kama 90 tu. Kwa hiyo naombeni tukiweka hiyo video tuweze kuisikiliza kwa makini. Project Manager, karibu.
Napenda kuwatambulisha wageni ambao wamechelewa kufika kidogo. Mbele yenu tunaye Shabila Alfan. Mr. Shabila Alfan ni mwanzilishi wa association inaitwa Fikra Afya ambayo iko committed kusolve challenges pia za afya ya akili. Karibu Mr. Shabila Alfan, wapungie mkono. Tunaye pia mgeni mwingine anaitwa Mary Kungu. Mary Kungu pia ni founder wa association ya Afya Passion ambayo inadili na matatizo yote, sio matatizo tu ya akili, lakini matatizo yote ya afya. Na lakini pia ana association nyingine ambayo inadili na matatizo ya wanawake ambayo alianzisha kipindi akiwa UK. Karibu sana Mary Kungu, wapungie mkono. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Jitambue Forums TV and Radio. CEO wa Jitambue Forum, tunaomba utupungie mkono wakiwa wanatusaidia kuchukua matukio siku ya leo. Ningependa pia kutambua uwepo wa wanafunzi wa Pharmacy mwaka wa kwanza hadi mwaka wa tatu, wanafunzi wa nursing na wanafunzi wa udaktari mwaka wa kwanza hadi wa tano. Karibuni sana.
Have you ever been surrounded by a group of people but still felt alone? That is depression. Have you ever felt like the world around you is moving faster than you can think? That is anxiety. Have you ever woken up from a bad reoccurring dream only to realize that the nightmare is still going on? That is PTSD. Sadness, loneliness, brokenness, panic, unpredictability. We've all felt these emotions at some point in our lives. But imagine what it would feel like to be in constant fear and panic. Imagine feeling like an outsider in your own mind. Imagine feeling despair, not only when someone you love dies, but continuously.
Imagine waking up every day and your biggest problem is you, but you can't do anything about it. Imagine being judged for every step that you take and everything that you do. Must be hard, right? Well, people suffer from multiple mental illnesses at once, and we have the audacity to call them crazy rather than recognizing them as brave but suffering and needing of our help. There is absolutely nothing that these people can do to control an illness that they never asked for in the first place. This is their best form, yet we choose to embrace it with our worst. Let us give our best to theirs.
Nitamkaribisha kwenu psychologist Kaloli Mabula ataikuja kutufundisha kidogo kidogo, lakini in a deep way kuhusiana na stress management. Naombeni tumkaribishe kwa makofi mazito tafadhali.
Ninaitwa Karoli Mabula. Mimi ni counseling psychologist. Lakini pia bahati nzuri sana nime specialize zaidi kwenye masuala ya stress management. So ni certified stress management expert. Kiuhalisia ni kwamba kila mtu ana stress. Hakuna mtu ambaye ana stress. Sawa? Kwa sababu hii tunasema kwamba ni kitu ambacho ni natural. Kila binadamu anacho. Lakini utofauti uliopo ni kwamba tu kile kiwango cha stress kinatofautiana kati ya mtu na mtu. Ndio maana kuna wengine unaweza ukaona they are happy, kila wakati wana furaha, lakini ukifuatilia vizuri kuzungumza nao wana some amount of stress. Kuna wengine unakuta always wako down, wako depressed. Yaani ukimwona tu uso wake unamwona kwamba huyu mtu hata bila kuhangaika huyu yuko stressed. Sawa. Kwa hiyo the first point ambayo natamani tuitambue ni kwamba kila mtu ana stress. Na stress kwa sasa ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa sababu stress pia ina faida. Mnajua stress huwa ina faida pia. Mnalijua hilo kwamba stress huwa ina faida pia, si ndio? Yes, stress ina faida. Lakini pia stress ina hasara. Lakini upande wa hasara au athari ni kubwa zaidi kuliko kwenye upande wa faida. Sawa? Sasa faida na hasara vinatokanaje? Ni namna tu mtu unavyo manage ule uwezo wako na namna yako ya kumanage stress. Sawa? Three types of stress you can note down, eh? Aina ya kwanza tunaita ni acute stress. Acute stress. Hii ni aina ya msongo wa mawazo ambayo mara nyingi wanasema kwamba ni normal, ambayo kila mtu anayo, wote mtu uliomo ndani, kila mtu ana stress. Ila tuna hiyo aina ya kwanza stress ambayo ni acute stress. Yaani hiyo kila mtu anayo, yaani hatuwezi kubishana hapo. Kila mtu anayo hiyo aina ya kwanza ya stress. Sasa hii ni aina ya stress ambayo mara nyingi inakuwa inakaa kwa muda mfupi, haikai kwa muda mrefu. Mara nyingi yenyewe hutokea pale unapokutana na kitu kikakuchanganya kwa haraka haraka, lakini wakati unahangaika kustruggle kutafuta solution, at the end of the day unaweza ukajikuta either umefanikiwa kupata solution then you move on. Kwa maana yake katika kile kipindi unahangaika, struggling with your mind, unakuwa tayari uko katika hiyo aina ya kwanza ya stress, inaitwa acute stress. Sawa? Lakini kuna aina ya pili ya stress au ya msongo wa mawazo. Hii inaitwa episodic acute stress. So according to American Psychological Association, wao wameterm hiyo ni aina ya pili ya stress. Episodic acute stress. Episodic acute stress. Sasa hii ni aina gani ya stress? Hii ni aina ya stress ambayo mara nyingi ile stress inayotokea mtu inakuwa inajirudia mara kwa mara. Kwamba ile acute either uliweza kuisolve kwa wakati ule, ukaweza kumove, ukawa okay, ukaendelea na maisha yako ya kawaida.
Lakini ukakaa baada ya muda ikarudi tena, ukakaa baada ya muda ikarudi tena. So hiyo ni inaitwa episodic acute stress. Sasa yenyewe inatofautishwanaje na acute stress? Hii wanasema mara nyingi huwa inawatokea wale watu ambao wanakuwa na demands ambazo sio realistic. Zinatokea watu ambao wanakuwa na demands ambazo sio realistic. Yaani unakuwa na uhitaji au unakuwa na demand ya vitu ambavyo kiuhalisia haviwezekaniki kwa haraka kufanyika. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu anapata acute, baada ya muda anajitahidi, ana manage, ana come normal, lakini kwa sababu demands zake hakuweza kuzifulfill vizuri, anakuja kujikuta tena amerudi. Kwa hiyo akirudi tayari direct anakuwa ameingia kwenye hiyo type ya pili ambayo ni episodic acute stress. Sawa? Aina ya tatu ya stress tunaita ni chronic state. Chronic stress. Sasa hii ndio ile ambayo sasa tunaona baadhi ya watu wanashindwa kufanya kila kitu. Kuna watu wanaugua, wengine ndio tunawapeleka kwa psychiatrist, kuna wengine ndio wanakuja sasa kwa psychologist, kuna wengine wanapelekwa sijui kwa makansela, kuna wengine wanapelekwa sijui wapi. Maana yake stress yake imefikia kwenye kiwango cha juu sana. Na ukishafikia kwenye chronic state, maana yake ni kwamba tayari umeshaingia kwenye hatari ya kupata depression. Ukishafikia kwenye chronic stage, maana yake uko kwenye hiyo type, I mean, ya stress, maana yake uko kwenye risk au kwenye hatari kubwa ya kupata depression. Nadhani wengi mnajua maana ya depression, nadhani kuna mtu ataizungumzia vizuri. So hiyo ni aina ya tatu na ya mwisho. Lakini sasa mtu anapokuwa katika kipindi chote hicho anachokuwa anapitia stress, yuko kwenye msongo wa mawazo, kuna stage tofauti anakuwa anazipitia. Maana yake ni kwamba kuna stage ambayo ukiwa upo una uwezo wa kurecover mapema, na kuna stage ambayo ukiifikia basi wewe utakuwa kidogo uko kwenye hatari ambayo either utahitaji medication au utahitaji close follow up na kuangaliwa kwa ukaribu zaidi na wataalamu. Sawa. Kwa hiyo stage ya kwanza ambayo mtu mwenye msongo wa mawazo au mwenye stress anapitia inaitwa alarming stage. Nikisema alarm, kila mtu si anaelewa maana ya alarm, eh? Yani inakukumbusha au inakuamsha au inakushtua, inakualert kwamba kuna kitu either unatakiwa ukifanye ama kuna kitu kimekutokea inatakiwa uangalie namna ya kufanya. So hiyo alarm stage ndio stage ya kwanza ambayo mtu yeyote mwenye msongo wa mawazo huwa anaipitia, kwamba inakufikia kipindi unaanza kuwa alerted kwamba hey, listen, hii situation ulionayo sio normal. Hii situation ulionayo sio normal. Kwa katika hiyo stage mara nyingi ndio watu wengi wanakuwa wanajaribu kuanza kustruggle, kutafuta mtu wa kuzungumza naye, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini na vitu vingine kama hivyo. So hii ndio stage ya kwanza kabisa ambayo mtu yeyote mwenye msongo wa mawazo anapitia. Stage ya pili tunaita resistance stage. Resistance stage, kwamba sasa umehangaika, unapambana kutafuta solution, lakini unafika kuna kipindi unaona kila kitu kinagoma. Ulishawahi kukaa ukawa unafikiria sana, unafikiria, unabaki unatingisha tu hivi kichwa una Have you ever passed that situation? Kuna mtu alishawahi kuipitia? Yaani unawaza, unahangaika, unatafuta majibu, unakosa, unakuwa unajipiga kichwa tu, si ndio? So that means unajikuta uko kwenye hiyo stage, unapambana kutafuta majibu ya kile kinachokusumbua kwa wakati huo, sawa? Stage ya mwisho inaitwa exhaustion stage. Sinaelewa mtu akiwa yuko exhausted, si ndio? Uko exhausted, umechoka, yani Tired everything, yani kila kitu unaona. Sasa hapo ndo mtu anafikia ana hatua sasa amekata tamaa. Ndo hao wengine wanasema whatever kitakachotokea kitokea, I don't care. Nadhani kuna wengi pia watu tunafikia pia hizo stage kwenye maisha. Unaweza ukawa una struggle, umefikia hatua sasa unaona hupati jibu, unasema bana, mimi I don't care, chochote kitakachotokea na kitokee. Hiyo ni stage ya tatu na ya mwisho. Sasa tutaangalia kwenye stress management, namna ya kumanage. Ukiwa na uwezo mzuri, ukiwa na skills, unaweza ukajikuta either hufiki stage ya pili ama hufiki stage ya tatu. Lakini ukijikuta kidogo unaweza kupambana pambana, unaweza ukajikuta umefikia stage ya pili lakini usifike stage ya tatu. Sasa mambo yakiwa magumu zaidi, wewe itakulazimu kuundergo au kupass through all stages, stage zote tatu. Manake ulipata alarm kwamba kuna kitu bana, kuna kitu sio kizuri, ukaamua kupambana nacho, lakini resistance ikatokea wakati unapambana, manake ukashindwa. Kama ulifanikiwa, ulipambana pale uka win, then good, lakini ulipambana ukashindwa, then unajikuta uko exhausted kule mwisho. So hizo ni stages tatu ambazo mtu yeyote mwenye stress anakuwa anapitia katika hizo stage. Sawa? Kwa hiyo baada sasa ya kuwa umepitia katika hicho kipindi chote, nini ambacho unatakiwa ufanye? Nitazungumzia njia au technique kama sio tano kadri nitakavyoweza, zitakazoweza kukusaidia kuweza kumanage stress zako au msongo wa mawazo unaokuwa unapitia. Kitu cha kwanza, siku zote huwezi kupata majibu au kupata solution ya kitu ambacho hukijui chanzo chake ni nini, vinginevyo utakuwa unajidanganya. Na ndiyo maana wataalamu wa saikolojia nadhani wanajua, au wataalamu wa masuala ya afya ya akili, ni kwamba sisi tunapokuwa tunatibu mara nyingi hatuangalii lile tatizo ambalo mtu linamsumbua kwa wakati huo. Tunatafuta vyanzo, roots za kile kitu kinachokuwa au lile tatizo linalomsumbua mtu. So the first thing to do ni kwamba make sure you identify, uwe na uwezo wa kuweza kuidentify vyanzo ambavyo vinakupelekea wewe kuwa na msongo wa mawazo. Uwe na uwezo wa kuadapt. Kuadapt nini? Either mazingira au stressors au vile vyanzo vinavyokupelekea wewe kupata msongo wa mawazo. Uwe na uwezo wa kuadapt mazingira hayo. Lakini A ya pili tunasema uwe na uwezo wa kualter. Uwe na uwezo wa kualter. Kualter maana yake ni kwamba uwe na uwezo wa kufanya changes kwenye lifestyle yako. Mifumo ya maisha tunayoipitia au mifumo ya maisha tunayoishi ina changamoto nyingi.
Huyo alikuwa ni mwanasaikolojia Kaloli Mabula. Sasa tunaye mwakilishi wa chuo chetu ambaye atakuja atatupa neno, lakini kabla ya kutupa neno, mimi mwenyewe nitawafundisha namna yangu ya kuondoa stress. So wakati tunamkaribisha mbele, naombeni tumpigie makofi. Dr. Popova, you are most welcome.
Good afternoon, colleagues, and good afternoon, students. At first, I want to say thank you for invitation myself, and now I'm like a dean of students. And of course, thank you for organizing and conducting this very, very important meeting. And when I was thinking, what can I explain and what can I greet, I thought at first, maybe for me, it's my aim only greet students. And after that, when I came 30 minutes before and look for students, I prepare some presentations. And at first, I want to maybe I repeat my colleagues But I think repetitions is better than without any knowledge. It means someone who is functioning at a satisfactory level of emotional and behavior adjustment. According to World Health Organization, mental health includes subjective well-being, it means perceived self-efficiency, autonomy, competence, intergenerational dependence, self-actualization of one's intellectual and emotional potential, among others. And of course you can ask, what does it mean, well-being? Well-being. Well-being, it means the realization of their abilities. Ability to handle stresses of our life. You know, we are living in stress nearby. And ability to productive work and contribution of their community. Cultural differences, subjective assessment, and competing professional theories all affect to this well-being. So, which component can be included in mental health? At first, it is the emotions, it is your mood. Second component of mental health, it is not included in this slide. So, first component, it is your mood, your emotions, how you're feeling. Second component, it is the attitude, your behavior, style of behavior. And of course, last component, it is the way for thinking. Way for thinking. And in general, this mental health, of course, include the psychological, emotional, and social well-being. And again, I'm repeating, it is how someone can handle stress, relate to others, make choices. And of course, mental health is important in every ways of our life, in every ways of maybe relations, every levels of our life. And which factors can be contributed to the mental health? And of course, it is the biological factors. Biological factors such genes and the chemistry of the brain. Next, it is the life experience. For example, such of traumatic damage of the brain, or maybe abuse, and family history or mental health problems. And next, why this, I want to emphasize and I want to underline why this problem is very, very important. According to World Health Organization report, nearby half of the world population are affected by mental illness, by mental disorders. And of course, mental disorders can impact to physical. And now maybe you read about it. Of course, if I can ask you and before, which kind of Mental disorders is the number one. Of course, maybe, and in my mind, I thought that it is depression. It is not depression. Number one, it is the anxiety. Depression is number two. And it is the report in World Health Organization 2016. Of course, you can see that anxiety disorders, it is first. 4% of population in the world suffer from anxiety, next depression, and next other mental disorders.
Dr. Popova representing the university. Sasa tutasikia presentation moja. Presentation on substance abuse and addiction. It won't be a very long presentation, but it will be a very nice presentation from Shabil Halfan from Fikra Afya. Makofi tafadhali.
And students, habari zenu jamani. Napenda niongee kwa Kiswahili au Kiingereza? Kihaya pia nakijua. Msicheke, mimi ni Muhaya.
Mwana wa tata.
Alright. Ni CEO wa Fikra Afya na leo ninachotaka kuongelea ni kuhusu substance abuse and substance use disorder, kitu ambacho tunaita addiction. Sipendi neno addiction kwa sababu mimi napambana na unyanyapaa na neno addiction ina unyanyapaa mwingi. Kwa hiyo tunapenda tutumie substance abuse and substance use disorder. So addiction is a psychological and physical inability to stop. Kwa hiyo ni mawazo na pia vitendo ambavyo vinasema unashindwa consuming a chemical, kuacha kutumia kemikali, drug, madawa, activity, tendo fulani au substance au kitu chochote ambacho kinakupa either high au low, even though it's causing psychological and physical harm. Pamoja na kuwa hicho kitendo au hiyo kitu unachokitumia inakuwa na athari mbaya kwako kiwiliwili au kimawazo. Addiction is defined as chronic relapsing disorder. Ukiangalia tangia miaka ya 80, kwanza kulikuwa kuna 1920 na, lakini tangia 1980 na American Medical Association ilishajua kuwa ilitambua addiction kama disorder. Kwa hiyo ni mental health condition. It's not just addiction, it's not substance use or abuse, but it's disorder, substance use disorder. Kwa hiyo ni ugonjwa fulani au ugonjwa fulani wa akili, okay? Na inaweza ika relapse, kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza ukarudia rudia au ukajirudia baada ya kupona. Characterized by compulsive drug seeking, continuous use despite harmful consequences. Kwa hiyo inaweza ikasababisha urudie kile kitendo ulichokiacha au madawa. Sio lazima madawa kulevya tu, ni madawa aina yoyote, pamoja na vinywaji kama pombe unatumia, unaanza kurudia rudia, ndio disorder hiyo. Addiction is defined as a disease by most medical association. Kwa hiyo vyama vingi vya kiutabibu wameona kuwa kweli ni ugonjwa huo, including American Medical Association and the American Society of Addiction. Like diabetes, cancer and heart disease, addiction is caused by combination of behavioral and environmental or biological factors. Kwa hiyo ni ugonjwa, na ni ugonjwa unaosababishwa either na behavior, tabia, environment, jamii tunayokaa na watu waliotuzunguka au environment zetu, na biological factor. Pia tunakuwa na labda genes ambazo unazo zikipata rutubisho ni kama Mbegu unayo, lakini ukipata rutubisho basi itaota kuwa mti au mimea. Kwa hiyo ni ugonjwa. Sasa kama ni ugonjwa, ni kitu gani kinasababisha? What makes people susceptible to drug addiction? Ni vitu gani vinafanya mtu apate ugonjwa huo au ajikute ameshaingia katika uraibu wa kitu fulani? Kibiolojia kuna the person's genetics. Kwa hiyo kama nilivyosema, unaweza ukawa na trait katika jini yako, lakini isipopata urutubisho sio lazima utakuwa una ugonjwa hiyo. Ni sawa na watu ambao labda mzazi wangu alikuwa na kisukari au ugonjwa wa moyo, si lazima mimi nipate, inabidi nijikinge ili nisipate ugonjwa huo. Then there is ethnicity. Mara nyingi kabila au ukoo au kabila tunapotokeza au kabila inaweza ikaleta au ikasababisha ukapata ugonjwa huo. Namaanisha nini? Kuna kabila ambazo tangia utoto inamconvince au inamruhusu au inamjaribu kumhamasisha mtoto aanze kuwa na labda pombe, mzazi anakunywa, ni kitu cha kawaida katika kabila hiyo, basi na mtoto anaanza kuinywa. Kwa hiyo atakuta ameshakuwa na uraibu, he will find himself addicted without realizing. So ethnicity also plays a huge role, and then the presence of mental health or mental health disorders. Kama waliotangulia wamesema, mental health haimaanishi, kwa mara nyingi tukisema mental health mtu anafikiri magonjwa ya akili. Hapana, mental health ni afya ya akili, sio magonjwa ya akili. Ni kama ulivyo na physical health, unakuwa na mental health pia, lakini unaweza ukawa na good mental health, afya njema ya kiwiliwili, hivyo hivyo afya njema ya akili, and poor mental health ambayo ni mental health disorders. Okay? Kwa hiyo ukiwa una mental health disorder, kuna vishawishi wingi au kuna percentage nyingi inayoweza ikasababisha ukaishia kwenye drug abuse au misuse of substance. Kwa nini? Kwa nini watu ambao wana mental health conditions wanakuwa more susceptible? Kwa sababu mara nyingi jamii ina unyanyapaa kuhusu magonjwa ya akili. Kwa hiyo mtu kama mtu aliyenitangulia hapa alisema, mtu anaweza akawa na stress, lakini kijamii au kimila au kidesturi, mwanaume akisema ana stress anaonekana mnyonge. Kwa hiyo unakuta labda hasemi stress, lakini anaishia katika kunywa pombe au kuwa na uraibu aina nyingine yoyote. Wanawake pia labda wanakuwa hawapati equal rights, unakuta ananyanyaswa na hana pa kurudi, anaweza akabaki kama mumeo, lakini hivyo pia atatafuta jinsi ya kurelease that stress, na njia moja inaweza ikawa ni uraibu au addiction. Ki environment kuna sexual and physical abuse. Sote tunajua jamii, katika jamii pamoja na kuwa hatusemi, lakini tunajua kuwa mara nyingi hata kama watoto, wazazi wengine wanawachapa viboko, shule mara nyingi wanachapa viboko, that's physical abuse. Mara nyingi unakuta wanawake wananyanyaswa au wanapigwa na wanaume zao, lakini pia unaweza ukakuta mwanaume amepigwa na mwanamke. Inawezekana, haiwezekani? Aise, nitawaogopa mimi. Nilikuwa nimepanga nilete mahari kwa mtu fulani, lakini sasa hivi nitapaki. Kwa hiyo pia inawezekana kuwa mwanamke akampiga mumeo au mumeo akampiga mke wake, hivyo hivyo kwa watoto, au watoto wengine wanaopiga wazazi wao wakishakuwa. Unakuta mzazi amezeeka, akiomba kitu anapigwa. Nilishawahi kuona hiyo pia. Inaweza ikaleta mtu akaishia na kuwa na mawazo mengi, akaishia kwenye uraibu ambayo ni ugonjwa. Early exposure to drugs. Sasa hivi Ulaya kuna nchi ambazo zimeruhusu drugs kama marijuana, imeruhusiwa legally. Kwa hiyo kama unaishi katika nchi hizo na usipojifahamu, usipojitambua au usipojikinga vizuri, unaweza ukakuta umeshakuwa addicted au umeshaanza kuuse substance wrongly without kujua. Na mwishowe ni parental guidance. Zamani na kimila na kidesturi hapa Tanzania, mimi ninavyojua, tulikuwa tunaishi katika jamii hata baba mdogo ni baba.
Hata mama mdogo ni mama. Lakini kadri mila zinavyobadilika, unakuta baba tu ndio baba, baba mdogo akikwambia kitu hukubali, au baba anakuja juu, kwa nini umekubali kuambiwa na baba mdogo? Na hivyo tunapoteza mila na desturi, na pia hicho kinaweza kikawa ni kianzishi cha mtoto, kwa sababu anajua analindwa na watu wawili tu. Pia nitapenda ku highlight kitu kingine ambacho kimeniumiza. Tanzania hii tumeanza kuwa na tabia kuwatuma watoto wadogo miaka 7 8 katika boarding. Mimi sisemi kuhusu shule za boarding wala sitaki kuongelea, lakini mimi binafsi naona sio sawa, na nilikuwa niko na Profesa Kilonzo siku mbili kabla au wiki kabla, tulikuwa tunaongelea hayo hayo. Mtoto lazima apate maadili kutoka kwa wazazi. Kumpeleka mtoto sijui miaka 7 au 8 hostel, anaweza ukakuta ameishia hapa. Nitoe mfano halisi kwa sababu nyie mko kwenye university. Mimi nilivyokuwa Mazengo niliishia kwenye kuvuta sigara. Lakini sigara nilikuwa navuta sigara 3 kwa siku, lakini baada ya miezi miwili nilijikuta sigara 3 haziniletei furaha kama nilivyokuwa inaniletea furaha au dopamine release. Kwa hiyo baada ya miezi 3 nilijikuta nimeingia kwenye sigara 4, na hivyo hivyo niliendelea kupata ile system ya reward na kuongeza mpaka nikafikia pakti 1.5 kwa siku. Ndio ubaya wa dopamine kwamba inakufanya ujisikie vizuri, but it's a reward system, but every time you need a bit more trigger to release the dopamine again. Kwa hiyo utajikuta umeshakuwa na uraibu bila kupanga. Kiulimwengu sasa, kwa nini tunaongelea mambo ya uraibu na addiction? Mimi kwa mawazo yangu mazuri sidhani kama kuna mtu ana addiction hapa au ana uraibu, lakini roughly 50% of individuals with several mental disorders are affected by substance abuse. Karibia 50% ya watu ambao wana aina yoyote ya ugonjwa wa akili ikiwemo stress au anxiety, 50% kati yao wanaishia katika uraibu bila kupanga, kwa sababu hawajui wafanye nini. Wakiwaambia familia, anakwambia we unaweza bwana. Mtu anakwambia siwezi kweli, nimeshindwa kabisa. Unamwambia we unaweza, we mwanaume gani unayeshindwa? Hebu kuwa mwanaume, vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo unamlazimisha mtu, unakuta hana pa kwenda, anaishia kwenye uraibu. 37% ya watu wanaotumia pombe na watu 53% ni watu wanaotumia vifaa vingine katika uraibu, wakishaingia kwenye uraibu, kati ya hiyo 50%. Kati ya watu wote waliokuwa diagnosed na mental health conditions, 29% wana abuse. Kwa hiyo wanatumia kupita kiasi, wameshaingia kwenye ile mchanganyiko, hawawezi kujiachisha drugs au alcohol. So many a times people end up with substance use, misuse, kwa sababu wanataka kujisikia confident, wanataka unyonge wao waufiche. Mlishawahi sijui nyie ni watu wazuri, lakini mimi nishawahi kupita sehemu nasikia mtu anasema bangi ni bangue, alafu anaanza kupanuka, si ndio? Anaona imempa confidence. Msifikiri nimejaribu, sijawahi jaribu. Okay? Kwa hiyo inampa confidence, anataka kuhide ile unyonge wake, anataka aufiche. To feel euphoric au numb. Katika miaka mliofikia nie, mara nyingi watu wanataka kujisikia pleasure, sexual pleasure, na ukitaka kufanya biashara ukimwambia hii kidonge itakusaidia sexually, wanaweza wakanunua wengi tu. Kwa hiyo could be because you want to feel euphoric, au hutaki kusikia pain kwa sababu ulikuwa una pain nyumbani, kuna matatizo, wewe labda ulikuwa una mpenzi hapa umeachana naye, all those pains, it hurts you, you want to numb it. Ndio mtu unakuta ameshaingia uraibu.
Huyo alikuwa ni Shabil Khalfan, CEO wa Fikra Afya, lakini pia jemedali wa Kihaya. So MC namba 2 kinafuata nini sasa hivi?
Naomba nimkaribishe Winfrida Erasto. She's a mental health advocate countrywide. Ataenda kuendesha hilo zoezi.
Margaret Peter. I've just finished my bachelor degree at Jordan, taking psychology and counseling. And thank you.
You're welcome. Welcome, Miss Winfrida, as our first panelist to speak.
Thank you so much. Okay, I am comfortable speaking Swahili and English together. So I will tell you a little bit about myself. First of all, I have been struggling with depression au nimekuwa nikisumbuliwa na sonona na anxiety kwa muda mrefu sana, ni miaka mingi. Nilikuwa diagnosed last year. Nilienda hospitali, sikwenda kwa sababu nilikuwa najua kwamba nina tatizo katika akili. Hapana, nilienda baada ya kuona matokeo sasa yameanza kuonekana mpaka kwenye afya yangu ya mwili. Ndo ambapo daktari aliponifungua macho na kuniambia kwamba you are struggling with depression na anxiety. Na hapo ndipo ilipoanza safari yangu ya kuanza kuelimisha jamii kuhusiana na magonjwa ya akili. At first it wasn't easy kwa sababu mtu ukitoka na umwambia kwamba mimi nina tatizo la akili, sidhani kama anakuelewa, yani sio kitu rahisi, right? I remember nilimwambia boyfriend wangu kwamba nina tatizo la akili na sijawahi kusikia tena from him. Not a text, not a call, anything. So that's how hard it is. So nilianza safari yangu nikiamini kwamba kama watu ambao hasa hasa wale watu wa jirani yangu wakijua kwamba mimi nimekuwa nikistruggle na hii kitu na magonjwa ya akili and I was fine, naendelea na shughuli zangu kama kawaida, japokuwa I was struggling, I was sick. Kwa hiyo na wenyewe wataweza kujifunza kwamba ugonjwa wa akili ni magonjwa tu kama yalivyo magonjwa mengine, unaweza kuwa nao, lakini pia unaweza ukapata matibabu, ukapata kama ni ushauri, lakini pia ukaendelea na shughuli zako nyingine, sawa? Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kuambia watu kwamba yes, I am mentally sick, but I am still living my life. Na imefika sasa nimesema magonjwa ya akili kuyaendesha maisha yangu sasa basi. I was once a student like you. Nimemaliza pale ustawi wa jamii, labor relation. Magonjwa ya akili yameni affect to a point kwamba hata darasani sikuwa vizuri, kwa sababu once you're struggling with mental issues, hata ile concentration yako inakuwa haipo, you can't focus. Unakuwa unaenda tu darasani kwa sababu mzazi okay amelipa ada and you are supposed kusoma, lakini hauelewi. I never had plans, I never had a future, and nilikuwa na struggle sana na suicide thoughts. Nilishawahi kuattempt suicide once, na from then nikawa bado na yale mawazo kwamba okay, ikifika point kwamba maisha sasa yamenishinda, I will just kill myself. Hiyo ndo ilikuwa njia yangu ya kutokea kwamba I will just die, nikiamini kwamba when you die it's the end of everything. Lakini hakuna mtu aliyekufa akarudi akatuambia huko ni nini kinaendelea, right? So sijapona vizuri bado, bado niko chini ya uangalizi wa mwanasaikolojia. Nashukuru Mungu nishamaliza kutumia dawa. So I'm here to tell you, all of you, kwamba it's okay. Struggling is okay. You don't have to keep it to yourself. Mwambie mtu unayemwamini, mtu wa karibu, kama ni mama, kama ni baba, kama ni rafiki, mtu unayemwamini mwambie. Watu wapo kwa ajili ya kukusikiliza. Tafuta wataalamu, sio gharama. Watu wengi wanaogopa kutafuta wataalamu wa saikolojia kwa sababu wanaamini kwamba ni gharama. Si gharama, sawa? Na pia yeah, mostly yes. That's it. That is short about me. Thank you.
Thank you, Miss Winfrida. They are going to let them to ask you questions later on. I would like to welcome our second panelist, Miss Masuma.
Thank you very much. So as she introduced, I'm a mother of 3 children.
I am a traveler, explorer, but I was not like this before. I was not all happy and gay. I was not a traveler. I didn't know what that means. I was not a daredevil to go and do things. I was a normal, timid housewife. I got married at the age of 19, probably younger than some of you. I did not study. You guys are very, very lucky that you are getting a chance to study. I did not get that chance. I was married, and I had my first child in the first year of my marriage. I was a young child. I did not know what it means to be a mother. The same year, I lost it as well. So I got a miscarriage. After that, I grew up a little bit, I understood a little bit, and I had two more children, both girls. I struggled with a difficult marriage, and as I grew, I understood that this is not life. There could be life beyond this as well. I don't have to listen to and obey a husband that does not respect me. I do not have to limit myself to just this world where I have to only serve somebody all my life. I didn't know. I've not studied. I didn't know this. For me, it was very norm. Unampikia chakula mume, unaenda kumpikia chakula watoto, I don't know, clean the house, do this, do that. That was life. I didn't know there was a life beyond this. I came out from that and I decided that I'm done with this and I'm going to make a new life now. I left my husband and I was very willing to move out and, hey, I left him and I'm very happy now. For a while. I went through my worst depression after my divorce, not before. I went through the worst of my anxiety after the divorce. So it has not been an easy place. It has not been an easy journey, but it has not been impossible. I have come out of it, and as you see me right now, I am a lot better and understand how I can deal with my emotions. Yes, I have my down days. I don't say I'm happy every day, but when I am down, I can now know how to deal with this emotion. I am not suicidal anymore. I have been though. And the only thing I will tell you guys is, in this world, I guess stress is, I don't know, it's inevitable. But don't let it reach to a point where you don't know how to deal with it anymore. Talk to your friends, but only those who you trust. Make sure you choose non-toxic friends. Friends who make you feel safe, that you can speak something. Take time for yourself, it's very important. If it's by meditating, if it's by sitting in the garden, if it's by watching the sunrise, if it's by doing, I don't know, playing music, the guitar, singing, anything. Take time just for yourself. It's very important. That is how I have dealt with my depression. Thank you.
I have two questions for you. The first one, how did your society react when you divorced your husband? The second one, have you ever tried to seek help from a doctor, specifically psychologists?
The first question is the hardest for me.
I come from a community that does not see, I don't know, a woman divorcing a man as a norm. It's the most unheard thing of. Why did the woman leave? Maybe she has another, I don't know, she has a boyfriend, she has this, she has that. Nobody thinks that, hey, she's not fine. She's suffering. So unfortunately, I did not get any support from the community. It was very hard. And I think that's the reason why I want to join in this mental health awareness, is just because we need to remove the stigma. We need to understand that suffering is real and we can do something about it. Why make, when somebody's asking for help, don't make it worse. As who's Doctor? Getting his name? No. Yeah. As Dr. Shabir said, don't judge. A lot of people are going through so much. Another thing you asked me is, sorry, I forgot. Have I ever sought help? So I remember I was at my worst in anxiety, and I got an anxiety attack and I fell down, and my blood pressure became low. I was at work. They took me to hospital. I was admitted. They checked me. There's nothing wrong with you. Like, everything else is fine. So the doctor told me that you may have a mental condition. Go look for a counselor or a psychologist. He referred me to a psychologist that told me that 1 hour is $40. And I said, I will get more sick if I pay that. I now understand that it was probably the wrong psychologist. Now I meet a lot of them and who are not expensive. So please don't shy away from that. But I did not.
Thank you. Welcome, Miss Margaret.
Thank you. My case is quite different. As I said, I'm a counselor and a psychologist. I haven't experienced any social, I mean any mental problem, but I have come across through people who have experienced. One case that I want to share with you is about a friend, a very close friend of mine. Actually, tulikuwa form 6. Nimesoma naye form 5 na form 6, and mnajua tukikaa hivi katika society kunakuwa kuna watu wana different personality. Sasa vitu ambavyo tunakuja kuvijua baadaye, ambavyo mimi nilikuja kuvijua baadaye ni kwamba having a personality is very close in having personality disorder. Mtu unakuwa unajua kwamba nina personality fulani au labda hujui, lakini ni asilimia ndogo sana tunakuwa tunajua tuna personality disorder aina fulani. Nirudi kwenye story. Okay. So nitakachokiongelea, huyu mtu anaweza akaitwa au asiitwe hilo jina, naweka jina for some confidentiality. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Say Glory. Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu. Siku hiyo amerudi hostel, tulikuwa tunamuona mtu kwamba ana tabia fulani hivi za anger issues. Kitu kidogo anakuwa ana panic, kitu kidogo anakuwa anatukana, yani akiingia, mfano akianika shati lake nje ya ambapo form 1 hadi form 6 wanapita, alafu likaibiwa, anarudi ndani anatukana chumba. Yaani anakuwa ana hasira sasa, anahitaji kurelease. Au akigombana na mtu kidogo anatukana, utashangaa anatukana ukoo mzima. Lakini watu tulikuwa tunaona kama kawaida, mtu ni kawaida yake au kila mtu ana hasira zake. Siku hiyo amerudi hostel usiku, akawa amegombana na mtu kwa maneno maneno, baadaye from ile maneno ikaenda physical, watu wakawa wanapigana. Wamepigana sasa, unajua ile watu wakiwa wanapigana kuna wanaoshabikia. People baada ya kusema achaneni, They are like go go go, yani like endeleeni tu kupigana. Sasa watu wamepigana, Grace I mean Glory akawa kama amepigwa, yani kama vile ame accept defeat. Baada ya kupigwa akaacha, watu wakawa wamelala. Usiku baada ya kulala na taa imezimwa, akaamka akakaa kitandani, akakaa muda mrefu kama dakika 2 hivi, akainuka akaenda kwenye tanka akachukua kiwembe, afu akawa anajichana hapa kwenye mkono, damu zinamwagika, anasema you will pay for this, you will pay for this, you will pay for this. Anayemwambia you will pay for this ni yule aliyepigana naye. Kwa hiyo watu hapo wakasema imekuwaje? Yani kila mtu akawa ameogopa. Sasa iliishiaga hapo hiyo story. Baadaye, baada sasa ya kuja darasani kusoma kuhusu psychology and stuff, na kuja kujua kwamba Glory alikuwa na shida ya borderline disorder. Hiyo ni disorder ambayo mtu ukiwa una emotions unashindwa kuhandle zile emotions zako, badala yake unaiweka katika physical au unaioutburst kwenye namna ya kuumiza mtu yoyote. Yeye alikuwa akiwa anaumia, yani it's not personal vitu anavyokuwa anavifanya, kusema kwa nini amenifanyia mimi hivi au mbona anafanya hivi kwangu mimi. Yeye inakuwa ni way ya yeye kurelease nanilia yake, yani deep pain alionayo ndani. Kwa hiyo baada ya kusoma hivyo vitu nilimcontact, good thing tulikuwa katika contact, nikamcontact Grace au Glory whatever. Aha, nikamwambia you have to see someone, kwa sababu kabla hujawa counselor lazima uwe counselor. Nikamwambia you have to see someone. Grace akasema okay, akachukua nanilia, nikampa nanilia information kwa nini anatakiwa amuone mtu, lakini baadaye akaja nikamrecommend kwa rafiki yangu, kwa sababu mimi siwezi kumcancel, ni too personal. Nikaenda nikamwambia msaidie huyu mtu ana shida hivi hivi na hivi, akawa anasaidiwa. Baadaye alikuja kushukuru kwa ile msaada aliyoupata. My point is, tunaishi na watu wengi, kuna different type of personality we have, at least 10 ambazo mimi nazijua, na katika hizo kila mtu anakuwa ana tabia ambazo ni unhealthy, zinaweza zikawa zinakera watu wengine au zinakufanya wewe mwenyewe ushindwe kuendelea kwenye maisha. You will never know unless you want to know. Tukikaa hivi kama tunakaa tunaona kwamba we know everything about ourselves, we know everything about our health, we know everything about our personality, we don't. Mwisho wa siku you don't know unless you want to know. Yani, nikwambie kitu, counseling session ni bei kweli, ni bei 40,000, nakwambia $40 eh. Ukija huku kwa mimi mtu namjua ana conduct kwa 40,000 kwa dakika 45, lakini una uwezo wa kuongea na mtu ukapata ile kitu unayoitaka, hata bei mkaongea. Yani ni kitu muhimu sana kujijua kabla mwingine hujamjua au hajakujua. Ni kitu kizuri sana. Know your strength, know your weakness. Utajua jinsi ya kukabiliana navyo na utajua ni kwa nini sisongi mbele. Unaweza kuwa unalaumu watu wa nje, kumbe shida iko kwako wewe mwenyewe. Unashindwa kuendelea ni kwa sababu ya wewe mwenyewe hujataka uendelee au kuna kitu kinakuzuia. The best thing you can ever know is yourself kwanza, alafu endelea ku know other people. Thank you.
Thank you, Miss Margaret. I would like to welcome questions from the audience. You're welcome.
Swali langu lilikuwa ni kwamba hapo unapozungumzia swala la kwamba matibabu ya watu wenye depression na stress yana cost sana. Je, kwa upande wa nchi yetu yakoje? Na kama gharama bado ni kubwa sana, je, matibabu yake yani kwa nchi yetu watu wanafanyaje ili matibabu yapungue? Na je, watu wanaufahamu juu ya mapatikano ya yani upatikanaji wa hizo treatments au watu hawana uelewa juu ya hiyo nani? Na je, wale watu wanaokutibiwa kwa mfumo wa kisaikolojia na ile kutibiwa kwa madawa Ipi ni best way? Asante.
Another question, another question.
Swali langu ni kwamba tumeona kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kuhusiana na mambo ya addiction na vitu vingine, lakini pia kuhusiana na hawa ambao watu wamejiengage kwenye mambo ya drugs. Sasa mimi na mfano halisi ambao sijui tunaweza tukashare na kushauriana na ndugu yangu ambaye kwa muda mrefu amekuwa katika hii changamoto ya mambo ya drugs na vitu kama hivyo, na kama family tumeshaingia gharama kubwa sana na kumpeleka kwenye hospitali na nini. Sasa sijui hichi kitu kama upande wa hospitalini au nini wanawapa dawa gani, kwa sababu kama kunakuwa kuna kupingana fulani hizi taasisi zinazowasaidia watu. Kwa mfano hawa watu wa sober house wanadai kwamba wao wanaweza kuwasaidia zaidi kuliko hospitali na vitu kama hivyo. Wanadai kwamba hospitali wanakuwa wanawapa hizo dawa sio kwa ajili ya kuwasaidia, ila ni kwa ajili ya kama drugs zile zile, lakini ni kama hizi kama sisi zimepimwa au nini, such thing like that. Kwa hiyo sijui imekaaje, kwa sababu hizi taasisi za kuwasaidia watu walioathirika na madawa ya kulevya na vitu kama hivyo zinachanga kama zinavutana hivi, wanasema kwamba sisi tunaweza kufanya hivi, au wanaofanya hivyo hawasaidii, wanaendelea kuwaumiza au nini. Na hii issue ni mfano halisi na sijui. Kwa hiyo hebu tujaribu kushaona kwa tunafanya juu hilo.
One last question.
Asante. Nilikuwa natamani kujua kwamba serikali yetu ya Tanzania, maana tumeona kwamba asilimia kubwa ya ulimwengu ina tatizo la akili. Serikali yetu ya Tanzania imeipaje kipaumbele watu wenye wataalamu wanaoweza kutibu swala la matatizo ya akili? Maana wapo wengi ambao hawajapewa ajira ya kusaidia Watanzania ambao wana shida ya akili. Lakini swala la pili, nimesikia ikielezwa kwamba mtu mwingine anaweza akawa ametumia labda madawa lakini akaacha, baadaye akarudia kwa sababu ana tatizo la akili. Sasa sijapata kufahamu tena kwamba njia ipi inatumika kumsaidia ili kama unaweza ukamsaidia aache kabisa. Asante.
Nafasi ya upendeleo kwa dada, swali la mwisho.
I would like to ask if there is a difference between sadness and stress. Sadness and stress, is there any difference?
Asanteni kwa maswali. Naomba nianze na swali la cost na jinsi ya kusaidia. Kwa kukujibu cost, naomba kwanza nijibu swali la huyu hapa aliyesema government inajua imenaniaje. Government yetu bado haijaanza kuajiri wa psychologist na counselor mahospitalini, kitu ambacho kinakuja kuia ugumu. Okay. Ukiangalia Tanzania imecontain Zanzibar na huku bara. Zanzibar wanaelewa sana umuhimu wa counseling kiasi cha kwamba wanaajiriwa na government. Ukija bara hawaajiri counseling government, badala yake wanachukua kama ni dokta au ni nesi ambaye amesoma course ya counseling. I'm sure anasoma, mnasoma? Ehe. Sasa anakuwa anasoma kozi sijui ni kwa muda gani, wanakuwa wanakaa hospitali ambao wanakuwa wanalipwa double. Yaani sijui ni sio double actually, ni ile kwamba wanakuwa wanaua ndege wawili kwa jiwe moja. She's a nurse and she's a counselor. Wanasahau kwamba a counselor anatakiwa asome, yani kuna syllabus yake anaisoma, na huyu nurse anatakiwa asome na yeye syllabus yake ya nursing. Ndio hicho kitu ambacho kinakuja kutofautisha. Kwa hiyo huyu mtu anayesomea counseling and psychologist akija kuajiriwa, kwanza haajiriwi na government, kwa hiyo mshahara anatakiwa ajitafutie hiyo ofisi. Na being this important, hiyo kitu cha price pia Huwezi, sio kila mtu anakuwekea price 40,000. Mimi kwa walimu ni walionifundisha walikuwa wanafanya hivyo, ndio maana naijua hiyo price, lakini sio mental health. Sijui nimekujibu. Kwa hiyo ukija katika Mental Health Tanzania, I'm sure kuna price nyingine. Hiyo nilikuwa nasema kwa mtu binafsi ambaye ni mwalimu wangu ametufundisha. And sijui kama nimesahau swali, aliuliza maswali mengi mengi. Alafu kuhusu drugs, drug addict, mtu aliyekuwa, I'm so sorry, drug user disorder, mtu ambaye ni drug user disorder, yeye anakuwa ametumia sasa, akasema nataka niache. Akienda kuacha, hata akikaa miezi 2 au miaka 9, they never consider themselves cured, never. Yani wanaonaga wenyewe wanajiitaga kwamba sisi ni wagonjwa, sijui anatumia jina la wagonjwa, lakini they never consider themselves cured in a way kwamba wanasema nikikaa yani within a second naweza nikatamani nikarudi, kwa hiyo sijapona. Ndio kitu ambacho huwezi ukasema mtu ambaye anakuwa ni drug user akitumia akarudi tena na magonjwa ya akili. No, he's just a drug user disorder person. Kwa hiyo anarudi kutokana na ile shida alionayo na hajawahi kujiconsider kwamba alipona. Asante.
We have reached to the end of our panel discussion. Please, may we give a round of applause to our panelists. Thank you.
Tamkaribisha kwetu a clinician Martha Kungu from Afya Passion.
Kwa jina naitwa Martha Kungu, ni mkurugenzi wa Afya Passion, na taasisi hii inahusika na watu ambao wako na stress na depression katika initial stage, na tunawapa counseling na tunatoa consultation ili kuzuia wasifike katika zile stage kubwa za mwisho au kufikia hatua ambayo wanahitaji dawa. Kwa hiyo tunahudumia zaidi watu ambao wako katika initial stage, na humu najua wako kwa sababu nani inasema kwamba kati ya watu 15 mmoja anakuwa na stress. Kwa hiyo tukiangalia hapa tuko watu karibia 100. Kwa hiyo humu ndani kuna watu 7 au 8 ambao wako na depression ambao wanahitaji msaada. Hiyo ndio inaonekana ndio iko hivyo, kwa sababu wagonjwa walioko mitaani majumbani ni wengi kuliko walioko hospitali na rehabilitation center. Kwa hiyo nitajitahidi kwa haraka kuambia disorder ambazo ziko katika depression, depression disorder. Ya kwanza ni atypical depression. Atypical depression ni depression ambayo unaipata mtu yoyote kwa sababu ya vitu vya kawaida katika maisha. Kwa mfano, labda umepoteza kazi, labda kuna umefukuzwa kazi, umepoteza kazi, huna hela, labda kwenye ndoa una matatizo, labda biashara imeenda vibaya, masomo huyaelewi. Ni zile depression ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo hizo zinaitwa atypical depression au main depression. Alafu kuna depression ambayo inaitwa post traumatic depression, yaani inasababishwa na maumivu ambayo uliyapata kutokana na kufiwa au uliachana na mpenzi ambaye ulimpenda sana. Kwa hiyo maumivu yake yanakuwa zaidi kwenye roho, na maumivu hayo mara nyingi yanakuwa hauwezi kurudisha. Kwa mfano, mtu amefiwa, mara nyingi kumrudisha yule mtu haiwezekani. Kwa hiyo akijifikiria nitafanyaje kwenda through, unakuta anabakia pale pale, yale maumivu yanaendelea. Na vile vile kama ameachwa na mpenzi, ni vile vile hawezi kurudi, labda ameshaoa, inakuwa ni vigumu sana. Sasa yale maumivu yanakuwa makubwa. Kwa mfano nitolee mfano, kama mnamkumbuka nani Kibonde aliyekuwepo kwenye FM, Clouds FM I think, alikuwepo na hiyo ambayo ni post traumatic syndrome, alifiwa na mke wake and then sijui kama alipata help in between, lakini nafikiri aliendelea na hiyo pain over ana ignore nini, kwa sababu nakumbuka nilisoma story moja kwamba mpaka alikuwa akiwa chumbani anamwona kama mke wake yupo, ikabidi ahame nyumba, ahamie sehemu nyingine, lakini sijui kama alipata help. Kwa hiyo ilivyokuwa inaendelea vile, Katika kifo cha Ruge nafikiri ilikumbusha, ilirudia vile vitu. Na kama tunakumbuka alifariki kwa sababu ya pressure ilipanda na alikuwa hana history ya pressure. Kwa hiyo depression zinatuletea a lot of body systems zinakuwa affected. Digestive system, cardiovascular system, ukienda nervous system, what? Respiratory system, renal system, a lot of system kama mwili zinakuwa affected. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa post traumatic syndrome. Kuna nyingine inaitwa clinical depression. Clinical depression inatokea vile unaumwa. Unaweza ukawa una ugonjwa ambao huo ugonjwa ukawa unakupa mawazo sana mpaka ukapata depression kwa sababu unaumwa. Na saa zingine kuna watu ambao wanakuwa hawajui wako na ugonjwa. Kwa mfano, mtu yuko na thyroid, yani hormone zilizoko zimepungua, yani hormone imbalance, kuna brain tumor na kuna vitamin deficiency. Hizo zinakufanya wewe unakuwa na stress kwa sababu zina produce zile stress hormone kwenye mwili bila wewe kujua. Kwa hiyo dalili za stress unakuwa nazo, lakini sio kwa sababu kuna sababu yoyote. Ukienda kupima ndio unakuta kumbe una hizo sababu. Na mara nyingi sisi client wetu huwa tunapenda kuwapeleka hospitali kuangalia kila kitu kiko clear kabla hatujaanza kumdiagnose kwamba wewe una depression kwa sababu hii na hii. Kwa hiyo anaweza akatumia dawa na akarudi katika normal situation. Na kitu kingine ni seasonal depression. Seasonal depression kwa wanafunzi mara nyingi wakati wa mitihani, wakati mnasubiri matokeo, na kwa watu wazima Januari nafikiri ndio seasonal depression ya watu wazima, sijui kuna ada, sijui Krismasi, sijui nini. Mambo haya ya Krismasi, mwaka mpya, Januari, Februari inakuwa ni seasonal depression kwa watu wazima mara nyingi, kwa sababu wanasema hela zinakuwa zimeisha during Christmas and New Year, Januari inakuwa ina hela. So ikipita unarudia normal. Alafu kuna nyingine ambayo inakuwa psychotic depression. Sasa hii inaenda zaidi kwenye psychiatric. Inawezekana huyo mtu yuko na genetic, yani genetically kwao labda wana huo ugonjwa wa kichaa au mental health, au unakuta sasa anakuwa na zile erosion, au anakuwa na zile yani tabia ambazo watu wanamshangaa, mbona huyu anasema hivi, mbona huyu anasema hivi, lakini kwa sababu kwenye akili yake kuna tatizo ambayo kidogo huyo ndio tuna mara nyingi tukikuta watu kama hao tukidiagnose tunampeleka mara moja kwa moja kwa medical attention badala ya kumfanyia counseling only, unabidi umpeleke kwenye medical attention. Na nyingine ni postnatal syndrome depression, postnatal syndrome depression ambayo inawapata wanawake baada ya kujifungua, na inatokea sana, lakini huwa haijulikani au inadharaulika. Unakuta mtu anamchukia tu mtoto, yani hamtaki yani, na unakuta ilianza kumbe wakati anapata ujauzito, imeenda imeenda mpaka amepata ujauzito kajifungua, inafikia pale hamtaki mtoto, labda kwa sababu mwenye mimba alimkataa, au mle mle ndani mtu kaolewa, lakini unakuta anayo depression kwa sababu ya sababu fulani. Kwa hiyo hizo tuziangalie sana. Nafikiri hizo chache ambazo ziko katika jamii tunaweza tukaziona ndio zinatusababishia depression. Sasa naweza nikwambia haraka za dalili ambazo zinakuwepo kumuonyesha kwamba huyu mtu ana depression. Sasa hizi dalili nitakazowaambia ni utamlabel mtu kwamba yuko na depression kama zimeenda after 2 weeks. Inaweza kuwa 1 week 2 days, usianze kumwambia wewe una depression au wewe una stress, kwa sababu stress ikiiva inazaa depression. Depression ikiiva ndio inazaa mental illness. Unakuwa na kama aliongelea mzungumzaji, sikumbuka kwa nani pale, alikuwa anasema inaanzia inafika mpaka inakuwa chronic, si ndio? Kwa hiyo stress inazaa depression. Hapa ninaongelea depression. Kwa hiyo ukimuona mtu ameenda na hizi dalili ndani ya wiki 2, ndio unaanza kuhisi kwamba huyu mtu anawezekana kweli akawa na depression.
Title inaitwa Handle Your Emotions. Chochote kinapotokea in life, kama nilivyosema kwenye previous slide, una pande mbili, tuseme upande wa kushoto na upande wa kulia. Tuseme upande wa kulia ni kuchukua lililo jema na upande wa kushoto ni kuchukua yatakayo kuongezea mzigo ambao sio wa kwako. Angalia, ukienda upande ule kuna mengi yanayohusika mpaka hapa chini. But if you choose the wise side, you'll enjoy.
The only thing you need is to analyze, understand the situation, and maybe consult people whom you trust or you think can help you to get through the situation. Lakini za kuambiwa changanya na zako. And again, don't tell everyone. Usimwambie kila mmoja. You'll tell a person ambaye atakuuliza, da, shoga yangu sijui hapo tunafanyaje. And that's a person you're sharing your situation with. What will happen? Yaani anakudondosha kuliko hali yenyewe ilivyokudondosha. But imagine you're telling a person alafu baadaye unaisikia kwa marafiki zake kwamba jamaa amemkuta. So you need to choose wisely a person to tell. Sometimes it's okay to internalize the situation kwa sababu you are the only person that can feel how it feels. Others will be trying to feel like the way you are feeling it, but they are not in a really situation or they are not getting the intensity of it. Kwa hiyo ukiangalia upande huku, we have rationality. In rationality, you analyze available solutions and you opt for the best one. Maisha yanaendelea. Na by the way, ukiona changamoto haijakuwa, ujue umepewa nafasi ya kuishi na kuishinda. Next slide. Sijui kama naenda sawa na walimu wenu, kwa wale wanachuo, kama kuna walimu pia. Sifatishi maneno sana, kwa hiyo ninaeleza kilichoko nyuma hayo maneno. Okay, anxiety cycle. Jambo linapotokea una namna nyingi, uta develop stress. Stress, it's okay. Guys, if we don't have stress in our life, our life is meaningless. Yaani usipokuwa na stress ya mtihani, hautojiandaa kwa ajili ya mtihani na utafeli. You need to feel it. But hiyo stress usikae nayo wiki nzima. You can just have examination anxiety masaa machache kabla ya mtihani, alafu after the exam you say done, unaendelea na kingine. Ukitoka kwenye stress, una mwili utabadilika. Kwa wadada mabadiliko waga yanakuwa makubwa, unaweza ukashangaa mzunguko wako wa kalenda unajirudia. Kwa wanaume unaweza ukajikuta baadhi ya vitu vyako vya msingi haviendi sawa. I believe hamna watoto humu, na wakati mwingine waga naongea, nafanya vipindi vya mahusiano na mapenzi kwenye radio na TV. Mwanaume unaweza ukaenda kulala usiku alafu unajikuta yani uume hausimami, au unaamka asubuhi hivyo hivyo, wenzako wanakuuliza umeamkaje, niko poa, alafu uume haujasimama. Ukiona hivyo ni stress, lakini ikiendelea ndo utalala kabisa. Mmewahi kuona wadada kwa wadada ambao zile calendar days zina elongate than normal? Hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu, lakini tuna mengine kwamba zile body changes zinahitaji kueleweka. Usije ukazi misinterpret. If you misinterpret, utaanza kwenda kanisani, utafunga wakati umefunga. I'm sorry, I'm not sina ugomvi na wanaofunga, lakini wakati unafunga, unaomba, unavyoomba unaendelea kuongea kwa sauti, unalia machozi, dehydration kwenye mwili, all the things ambazo zingekusaidia mwili kupata nguvu ndizo umestop. What will come next? Kwa wale viongozi wa imani mtanihurumia. I'm giving open reality and then mtakava wenyewe. When you encounter unexpected, it can be anything. We usually experience emotional change. Trust or don't trust it, endelea kuiangalia. To the next slide. I think will be the last one. Oh. Matokeo ya kuwa na stress. Kuna kujificha, unaweza ukaamua kujificha, kujitenga na watu, unakuwa na urafiki wa madaftari, unakuwa na urafiki wa past papers, you don't open up for others, and it's okay. And substance abuse, kuna watu wanaamua kupiga mtungi asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Kuna watu wanaamua kutumia simu, yaani amekuwa rafiki wa Instagram, amekuwa rafiki wa Facebook, amekuwa rafiki wa magrupu ya WhatsApp. Anaingia kwenye magrupu hadi anawachokoza watu. Kwani nyinyi ambao mchati humu nyinyi ni akina nani, mnajionaje? That can be substance abuse. Some people are getting addicted hadi kwenye selfie.
Mwalimu wangu aliwahi kunifundisha kitu kwamba asiyejua na anayejua wote wako sawa, kwa sababu asiyejua ana uhakika kwamba hajui na anayejua hana uhakika kama anajua. Okay, unaweza ukapelekea ajali. Ajali zina mengi, unaweza ukapata ulemavu wa kudumu, unaweza ukawaumiza wengine, unaingia kwenye gharama ambazo sio za lazima. Vyote hivyo. Ajali sio lazima iwe ya gari, inaweza ikawa bodaboda. I'm sorry, kuna Wamasai humu ndani eh? Kama yupo ni nani? Kama hayupo wote tunawafahamu. Ni nani amewahi kumwona Masai amegongwa na gari? Kwamba alikuwa anavuka barabara akagongwa na gari? Okay, kwa wale mlioenda intern, kama ulimwona Masai amepanga foleni ya kumwona doctor, those people knows how to control their life stresses. They know how to live happiest life. I don't mean that their happiness is attached to something. Their happiness is their happiness. Done. Okay, unaweza ukaingia kwenye ugomvi na sheria. Nimeandika kitu kinaitwa faulty decisions. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano yasiyokuwa lazima, kwenye mahusiano yasiyokuwa lazima au ya maana, ukapata ujauzito, ukasababisha ujauzito, mtoto asiyetarajiwa. Sisemi mtoto wa bahati mbaya. Au ukapata maambukizi, ukaja kuwasumbua wasiokuwa na hatia. Hayo yote ni faulty decisions. Performance inashuka, unaweza ukawaangusha timu yako. Nadhani hapa wapenda mpira nimewagusa kidogo, lakini nimeweka rangi, sijui ni rangi ya Yanga hiyo. I'm not fan of football, kwa hiyo mtanisamehe.